Mambo vipi? Leo tutaenda kuangalia ni namna gani tunaweza tukatumia app nyingine kwa ajili ya kujiingizia kipato ambayo inaitwa Geopoll. Lakini hapa tunaenda kuzungumzia ni namna gani unaweza ukafungua account, unaweza ukajipatia hizo kazi, lakini pia namna gani unaweza kuingiza kipato, namna gani unaweza ukatoa hicho kipato ambacho utakuwa umekiingiza. Kwa ni application nzuri sana na ni kubwa sana, nafikiri watu wengi wanaifahamu kwa sababu inafanya kazi kwa njia ya SMS, lakini pia inafanya kazi kwa njia ya desktop au kwenye computer, laptop, lakini pia inafanya kazi kwa njia ya mobile, na maana kuna application ambayo inafanya kazi pia kwenye simu kama unavyoona. Kwa kupitia simu yako ya kiganjani unaweza ukafanya kazi, na huwa inaweza ikalipa 220 kwa kila survey ambayo unapewa. Kama unaona hapa nimeanza tu, hii ni akaunti mpya kufundishia. Nimefanya kazi kama tatu, 220 Tanzania, 220. Kwa kila masaa utakao unapata utakuwa unajiingizia hicho kipato. Kama ulikuwa umeangalia ile tutorial ya nyuma ambayo nilifundisha kuhusu premise, zinafanana kwa sababu nayo inakuwa inakupa research questions ambazo zidi dakika 3 mpaka dakika 4. Kwa hiyo iko namna hiyo hapo. Na hapo utajiingizia kipato, na hapa nakuonesha hapa juu hapo unapoona ameandika hii ni Dollar Times kwamba ni kipato ambacho umekiingiza baada ya kufanya nini, ya kujibu maswali ya survey. Kwa iko ni namna hiyo hapo. Hapa tunaona kabisa kwamba na wewe pia unaweza ukapata nafasi ya kucreate poll zako. Kama unavyoona hapa kuna hizi poll ambazo watu wamecreate. Unavyoona hapa hizi zote ni watu ni poll wamecreate. Lakini mimi pia ni create za kwangu hizi hapa. Ni create za kwangu hizi hapa ambazo pia unavyozidi create ndipo unapozidi kujipatia opportunity ya kupata survey zingine na unajiingizia kipato. Lakini past polls zilikuwa ni hizi hapa, hizi ambazo watu wamezifanya. Apart from Paris, hizi polls zote ambazo watu wamezifanya, hapa kuna persons. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukashare, sitaki kupazungumzia sana. Lakini hapa ni sehemu ambayo unaweza ukashare sasa na wewe. Mimi hapa naweka link kwenye description hapo, ambapo kwenye description hapo kutakuwa kuna link ambayo utajiunga hii ya Geopoll. Lakini pia nayo unaweza ukashare na ukapata referral. Kwenye kila referral ambayo utakuwa umeshare, kwa mtu ambaye utakuwa umeshare utakuwa unapata 115.94 kama credit, ambayo ni sasa na 116 kama pesa. Kwa hiyo ukishare kwa watu 10 ina maana unakuwa na 1500 kama 1600 kasoro hivi 500 na. Kwa hiyo iko namna hiyo hapo, unajiingizia kipato pia kupitia hivyo hapo. Huku mwisho ni settings. Kama unavyoona kuna user profile, kuna about GeoPoll, kuna privacy policy, kuna terms of use. Hapa kuna sheria ambazo zinakufanya wewe uweze kutumia hiyo nani, utazisoma pia utanani. Lakini hapa nilikuwa nimeparuka sehemu ya pesa hapa, nilipaelezea kidogo. Ukitaka kutoa unaweza uka redeem. Unaminya redeem hapo kwa sehemu ya kijani hapo. Kama unavyoona hapa naambiwa insufficient, kwa sasa nikafanya redeeming. Umeona? Umeona, kwa sasa nikafanya redeeming kwa sababu pesa yangu iko kidogo. Tunaelewana? Kwa iko namna hiyo hapo. Lakini nikitaka nitoe, kuna sehemu ya kutolea pesa ambayo inaallow kutoa pesa. Unaona? Ngoja hebu kwa tuone hapo. Ikiwa cash out. Unaona? Naona kidogo hapa imenanilia, lakini kuna sehemu ya kunini? Sehemu ya ku cash out. Nafikiri ni redeeming ambayo ikifika kiasi fulani wangekubali kuredeem. Hapa umeona wanasema insufficient balance, kwamba balance haitoshi. At least wanataka balance iwe kubwa kidogo, kuanzia labda 1000 kuendelea, ili uweze kufanya nini? Kutoa. Ina maana hapo ikiendelea hapa inakuja kama rangi ya kijani, unaweza ukatoa na ukafanya matumizi yako. Sasa ni namna gani naweza nikajiunga? Ngoja ni log out afu then tuone uone namna ya kujiunga. Kwa namna ya kujiunga ni kama unavyoona hapo, naingiza namba. Mimi namba yangu ni hii hapa. Umeona? Na let's go.
Then nitaweka password. Sasa kama ni mara ya kwanza utaregister. Uta register. Lakini kwa sababu nitakupa link ipo kwenye description, wewe utaingiza hiyo link na sio ku create account kama ilivyokuwa mwanzo. Okay, hiyo link itakuonyesha kabisa kwamba una create account, itakwambia ingiza username na vitu kama hivyo hapo, na utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefanikiwa. Kwa mimi nakuwa na login kama hivyo unavyoona hapo, inakuwa hivyo. Kwa hiyo ku create account ni simple kama premise tu unavyofanya hivyo, unakuwa umesha nani. Kwa hiyo ni app nzuri sana. Kwa hiyo guys, unatakiwa ujitahidi uichukue, ipo kwenye description hapo, udownload, na kazi huwa zinakuja hapa. Kama sasa hivi hapa kazi hazipo, unaona hapa the current survey au nini hazipo hapa. Kwa hiyo zinakuja kwa hapa kwenye my task. Hapa ndo unapata kazi ambazo hizo kazi wanakuwa wanakuandikia na kiasi na unazijibu. Zimeanzia 220 kiasi mpaka kuendelea. Kuna kazi zingine mpaka unapata hata za 1000, za 500, na unajiingizia kupitia simu yako bila kufanya kazi yoyote, bila kufanya ni kujibu maswali tu na kujiingizia kipato. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana, tuitumie, na inaeleweka kabisa kwamba haihitaji nguvu sana, ni maswali ambayo wanakuletea na unayajibu. Yaani ni simple. Kama ni mara ya kwanza unaingia kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata video kali kama hizi hapa ambazo zinakusogezea mipango ya pesa. Kama unataka kupata mipango ya pesa, endelea karibu na hii channel ambapo itakuingizia kipato cha kutosha. Basi mimi nisiwe na mengi sana kwa leo. Leo tutaishia hapa, lakini labda kabla sijamaliza, huku ni kwenye profile, ambapo kwenye profile yako ndio kunakuwa kuna namba yako ya simu, kunakuwa kuna email ya. Lakini pia hapa kuna language, unaweza ukachange language kama umeona labda hutaki Kiingereza, unaweza ukaweka Kiswahili, unaweka lugha yoyote ile ambayo unataka wewe utumie. Mimi napenda kutumia English kwa sababu English kidogo naona kwangu ni rahisi. Unaona? Haya. Lakini hapa pia kuna mambo ya nanilia email kama unataka kuupdate hivyo na vitu kama hivyo hapo. Nafikiri mambo yanakuwa namna hiyo hapo. Kwa hiyo it is very simple sana kwenye mambo ya setting, lakini hapa ni privacy na vitu kama hivyo. Sitapenda kufungua terms, ni namna ya sheria na vitu kama hivyo hapo hivyo, na huku kwingine ni njia za kuwasiliana nao. Unaweza ukaendelea hapo ukawasiliana nao kama kuna changamoto yoyote. Nafikiri hapo nitakuwa nimefika mwisho. Nikutakie wakati mwema na ufuatiliaji mwema wa app zingine zinazokuja. Bado vitu vizuri vinakuja, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Asante.